Dosari.
Naitwa Hope, sijui nani mwenzangu.
Mimi naitwa Tomato.
Tomato.
Kwa hali halisi jinsi ilivyokuwa nyumbani kwetu, sidhani kama ingekuwa ni vigumu sana kupajua nyumbani kwako.
Lakini wewe mimi sishakwambia nina mke.
Kama ulivyoniambia niwe makini na nisifanye kitu bila kushirikisha.
Zanzibar imekupenda.
Kweli?
Umeng'aa.
Eti eh? Wewe naye bwana eh.
Mimi nipo, wewe ndio uonekane.
Yaani unazidi kupendeza.
Dosari. Dosari.
Habari yako za hapa? Mimi sikuja kwa nia mbaya, nahitaji tuketi tuzungumze.
Mama! Wewe, kuna nini? Mbona mnakimbizana na mkuki? Tatizo ni nini?
Huyu dada na mwenzake nataka kuuza nyumba ya mjomba.
Nyumba?
Ndio.
Nyumba ipi?
Si hapa tunakaa hapa.
Wewe dada, hebu samahani nakuomba. Eti unaweza kaniambia ukweli? Tatizo ni nini mpaka mnakimbizana na mkuki?
Dada, ni kweli tulikuja na mjomba kwa niaba ya kuuza nyumba.
Umeona sasa, umeona?
Hebu subiri kwanza.
Mama. Mama.
Oh.
Vipi, mbona umejifungia ndani?
Nilisinzia kidogo. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba za huko?
Safi, habari za hapa?
Salama.
Mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Za utokako?
Kwema.
Miezi mitatu mwanangu, hata mawasiliano.
Hey, kweli. Tunajua mjini huko mambo mengi. Ila mimi nimekuja siko vizuri vile.
Unaumwa? Shida nini?
Siumu. Unajua mama, ukiwa na mawazo mengi ni sawa na ugonjwa. Mimi nimekuwa na mawazo mengi sana, hasa kabisa ukiangalia biashara zangu haziendi, mwanamke amenikimbia,
Lakini mimi sikuwa tayari. Ndio maana nimekuja kwa mtoto leo ndio tukae tuzungumze. Lakini hajataka kunielewa, ameingia ndani anatoka na mkuki.
Dada, hawa ni waongo. Nyumba ina mgogoro. Na mimi waga nikiondoka na acha simu yangu huku nimerekodi. Lengo kwamba atakaye kuja hapa nikiwepo sipo, nisikie mazungumzo yao. Sasa huyu alikuja na mjomba wake. Nimesikia mazungumzo yao yote. Na ushahidi ninao. Na mpango wao, mazungumzo yao wako wanataka kuuza hii nyumba.
Huo ushahidi ambao uliorekodi kwenye simu unao?
Ndio nao.
Hebu toa.
Umeshafika? Ndio.
Nimefika hapa, nimekutana na mpangaji. Ameniambia kijana mtoka ameenda sokoni, ila atarudi. Kwa ni vyema tungeendelea kumsubiria.
Imekuwa vizuri kuto kumkuta kwa sababu mazungumzo anayotaka kuzungumza na wewe, kama tungemkuta ingebidi tukatafuta sehemu nyingine tukaongelee. Nina wazo, nina maamuzi ambayo nimeamua. Hii nyumba ni heri tuiuze kuliko hela zinachukuliwa hatujui zinachofanyia. Nitakapouza ninafikiria kiasi fulani cha pesa nikupatie wewe na kingine nibakie nacho.
Hapo kwenye pei kama utanigia hela.
Sasa basi, hizo hela hizo kiasi nitakazokupa wote itakusaidia kumtafuta tafuta dada yako, na mimi hizo zingine itasaidia kumtafuta dada yako ili tumpate.
Dosari.
na mbaya zaidi kuna mwanamke amekuja hapo akadai kwamba mimi yule mtoto ni wa kwangu. Amenikamata anipeleka polisi. Yaani nimekuwa na changamoto kweli, sijui kwa sababu gani.
Kwa hiyo kakusingizia?
Ndiyo kanisingizia kwa sababu yule mwanamke mimi nimekutana naye siku moja tu. Sasa siku moja mtu akwambie kwamba mtoto ni wa kwako kweli?
Mwanangu, mimba inaingiaga mara mbili. Mimba muda huo huo, sekunde hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo, yani muda huo huo mimba inaingia.
Mama, ningelikuwa nimekutana naye hata mara mbili au mara tatu, hapo mtu unaweza ukakubali.
Nisikilize mwanangu, nimekuzaa peke yako kama mboni ya jicho.
Kinoge, sitaki kuamini kwamba siku ile umemwambia Ngoma kila kitu.
Yaani umenitoa kwenye mziki huko, unaniitia upumbavu kama huo.
Upumbavu eh?
Nimwambia kila kitu ndio.
Unamaanisha anajua kila kitu?
Wewe si umechelewa kumwambia? Mimi ndo nishaharibu kila kitu.
Wewe umelianzisha. Sasa mimi nalimaliza.
Imeisha hiyo. Wewe subiria tu kutumbuliwa.
Sawa sawa. Nampigia simu mjomba.
Kumbe unajua kwamba unaolifanya kosa, si ndio?
Leo unamzalisha mwanamke alafu unakataa eti oh, nimekutana naye siku moja. Huyo ni mtoto wako. Mungu we, kasikia kilio changu.
Mama, unashangilia matatizo.
Mtoto wa kike wa kiume?
Mtoto wa kike.
Mdogo wangu huyo. Haya, ushatoa jina?
Nitatoaje jina wakati nilimkataa?
Hapa akatali mtoto huyo Nyandete.
Mungu huyu kasikia kilio changu kwa kweli.
Na mbaya zaidi sasa, hivi nilivyokuja hivi, yule binti katafuta kwangu hadi akapafahamu. Na alichokuja kukisema ni kwamba babake ananihitaji mimi niende.
Nenda mwanangu.
Ah, yule alikuwa mwanafunzi yule, mimi siwezi kwenda hapo.
Wangekuwa na nia mbaya wasingekwambia wewe uende. Si wangekutafuta na polisi wakakukamata wakakuweka ndani. Kama unaogopa kwenda, tutakwenda wote mguu kwa mguu. Na kama wanataka fidia, nitauza hata mashamba yangu. Tutamgomboa huyo mtoto.
Hapo sawa, kama utakuwa nyuma yangu haina shida.
Sawa.
Tutaenda.
Limeisha hilo.
Dosari.
Habari yako brother?
Nzuri.
Samahani brother. Nilikuwa namuulizia madamu Wemo, nimeelekezwa anapatikana hapa.
Emo.
Yeah.
Namfahamu vipi?
Emo namfahamu kama mwalimu wangu kwa sababu alikuwa anatufundisha jinsi ya kuongeza kipato kupitia mitandao.
Amesafiri.
Kasafiri lini?
Muda mrefu.
Kinachokushtusha?
Sasa kama wewe mwanamume kweli na unajua kabisa unafanya sio kosa, mbona hujampigia? Unapiga simu boshen, mtu mzima kama wewe. Kwa taarifa yako, sitishiwi nyau kama hivyo.
Ha, naongopa eh? Si ndio? Sasa nisikize kwa makini. Nikihakikisha kwamba kweli umemwambia Ngoma anajua kila kitu kuhusu mimi na wewe, utaona ninachokufanya.
Utanifanya nini?
Labda anaweza kurudi lini?
Atarudi muda si mrefu.
Samahani, naweza nikapata mawasiliano yake? Samahani, lakini kama utojali, unipatie mawasiliano yake ili niweze kuwasiliana naye.
Mawasiliano yake?
Yeah.
Chukua ya kwangu.
Sawa, nipatie.
Kule nilipokutoa kule. Sasa nenda kakatekate miuno namna hii yani. Najua kuna mabwana zako kule. Utaona ninachokufanya na kufumua huko huko.
Kama wewe mwanamume kweli unajiamini. Si umesema kuna bwana zangu kule? Nenda alafu uone watakavyokufilimba.
Mimi hivyo unanichukuliaje?
Dosari.
Mwanangu, leo ninakutambika. Tambiko limetoka henga uwenguni. Wazee wote wa kizamani walikuwa wanatambikwa. Sina makosa na wewe mwanangu. Ninatambika kumoso na kudila. Wazee wote wakagone. Hagonile fungo, hagonile baba, hagonile mama. Mkagone kumoso na kudila. Leo namtambika kijana wangu. Ninamtambika, sina maneno na yeye hata moja. Wala sina chuki, wala sina kinyongo na yeye. Namtambika kupitia nyie mizimu. Mtoto aende akafanye kazi zake zikae vizuri. Sina chuki na wewe mwanangu.
Dosari.